Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga nasi na mtandao wetu wa YouTube, habari ambayo tuko nayo mbele yetu hivi sasa inamuhusu makamu mwenyekiti wa CCM Bara, mzee Philip Mangula ambaye hivi karibuni kulikuwa na taarifa kwamba alianguka ghafla na kukimbizwa hospitali, ambapo pia ilionekana taarifa iliyotolewa na mawasiliano Ikulu, ilionekana Rais John Joseph Pombe Magufuli akimtembelea na kumpa pole. Sasa polisi wamekuja na taarifa ya uchunguzi wa kile kilichompata mzee Mangula, ambapo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema kuwa baada ya uchunguzi kufanyika imebainika kwamba makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula aliwekewa sumu. Mtazamaji wa ATV, hii ndio habari ambayo kidogo imekuwa na utata. Ni nani aliyemwekea sumu? Mimi na wewe hatujui. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ikishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na taasisi mbalimbali imebaini kwamba ndani ya mwili wa mzee Mangula kulipatikana na sumu. Uchunguzi kuhusu tuhuma ya sumu hiyo iliyoingia mwilini, upelelezi bado unaendelea. Mambosasa amesema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ikishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na taasisi mbalimbali kwamba ndani ya mwili wa mzee Mangula kulipatikana na sumu na uchunguzi kuhusu tuhuma ya sumu hiyo iliyoingia mwilini, upelelezi wake bado unaendelea. Hiyo ndio habari nyepesi nyepesi ambayo imetufikia muda huu, mtazamaji wa ATV Africa, ni kwamba Mangula aliwekewa sumu, na kama aliwekewa sumu, nani amemwekea sumu na alikuwa kwenye mkutano? Haya ni mambo ambayo yako ndani kidogo, tusubiri taarifa kamili ya jeshi la polisi litasemaje kuhusu sumu hii ambayo aliwekewa Philip Mangula. Karibu sana, endelea kuwa nasi kama hujasubscribe kwenye